Karibu kwenye Mahanjumati Mkali wa Jiko episodi ya 14, na leo tuko fitness nyuma ya eneo ambalo nipo kwa sasa hivi. Tunaendelea na mchakato wa kumsaka mkali wa jiko. Nikwambie tu kwamba Mahanjumati Mkali wa Jiko inapewa nguvu na Azam Food Products, Oryx, bila kuwasahau Von. Karibu kwenye Mahanjumati Mkali wa Jiko. Mimi ni Suleiman Omari. Twende kwa pamoja tumsake mkali wa jiko.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Huu hapa tena msimu wa sikukuu. Von hapa Tanzania wanakupa punguzo kubwa la bidhaa za Von. Ndiyo, ni kwa bidhaa za Von toka Von Fridge, Von AC, Von Washing Machine na majiko ya Von. Piga simu sasa kupata ofa hii ya punguzo la Von. Hili ni punguzo kubwa kwenye maduka ya Von Mlimani City na Mnazi Mmoja, mtaa wa Agri na Jamhuri. Von, made for you.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020, na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako, viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Kwa upande wao washiriki wa Mkali wa Jiko, wao jukumu lao ni moja tu leo, kupika kwa pamoja pamoja na mamalishe wa mtaa huu. Lucy yeye atapika mihogo pamoja na mamalishe, na Zuena yeye atapika vitafuna pamoja na mamalishe. Wakati huo Sofia yeye atapika ugali pamoja na babalishe. Twende tukajionee shughuli nzima ya mapishi katika mtaa huu wa fitness, washiriki wa Mkali wa Jiko pamoja na mamalishe wa mtaa huu. Twende.
Kazi ya mamalishe na muda nayo mwaka sasa wa tatu. Kutokana tu na utafutaji wa maisha nikaingia kwenye kazi ya mamalishe. Mimi ni mamalishe ambaye najishughulisha na vitafunwa vya asubuhi, miogo, chai, kuna vitumbua na maandazi. Na niliona bora nifanye vitu vya asubuhi kwa sababu napata muda wa kupumzika kuliko ile biashara kuendelea asubuhi, mchana mpaka jioni, kwa hiyo unakuwa unakosa muda wa kupumzika.
Yeah. Moto si unatosha hapa? Niongeze? Alafu niweke hapa eh? Haina shida. Niweke? Okay.
Asante na
Karibu.
toa tu zote weka.
Naona zinatosha.
Miogo mitatu na chai.
Imezoeleka mara nyingi maofisini watu wanaletewa miogo, barabarani tunaona miogo, lakini sijawahi kufikiria kama hata siku moja naweza nikaenda kupika na mamalishe wanaopika miogo. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana leo. Mamalishe wanapika sehemu ya kama barabarani, sehemu ya mazingira. Kusema za ukweli, mamalishe wanatakiwa wasifiwe sana kwa sababu aisee ni mazingira magumu na hamna kazi ndogo, kazi wanayofanya ni ngumu sana. Kama mimi nilikuwa pale kwenye jiko la kuni leo na barabarani watu wanapita, kwa hiyo moshi unakuumiza, watu wanapita na kwa, yani kwa hiyo ni kazi ngumu wanayofanya na ni kazi nzuri sana.
Ni 500. Mitatu. Chumvi, pilipili. Akija mteja namwambia karibu. Miogo akiuza shilingi ngapi? Namwambia 200. Unahudumia mpaka mezani au ni hapo hapo tu?
Wewe nifundishe hata mpaka mezani ninampelekea.
Kama huyo hapo anakuja namwambia karibu, kama anapita namwambia karibu, kwa anakaa mezani, kama anakaa namuuliza nikuwekee nini? Atakwambia nataka miogo miwili na chai. Wewe unamwekea miogo, unamuuliza nikuwekee pilipili na chumvi, unamwekea na chai, anakunywa.
Na wa hapa?
Kama anafunga hapo hapo atakwambia mwenyewe niwekee miogo mitatu au miwili au mmoja.
Haya, sawa. Mama ambaye nimepewa naye leo kuandaa pishi langu la miogo, kwanza ni Niseme kwamba ni mwelewa, amejua kwamba mimi sijawahi kufanya kile kitu. Kwa hiyo tuko naye bega kwa bega, nikiwa hivi ni lazima nimuulize kwa sababu mimi napenda kujifunza. Hivi nifanye nini? Labda mihogo yetu itakaa kwa muda gani kwenye jiko, hivyo anielekeze na idea zake yeye anavyojua na ni mbinu mbalimbali. Kwa hiyo yes.
Tutapata sana. Bure.
Salama. Mihogo 200. Karibu. Vitumbua shilingi
Naomba mihogo mitatu.
100.
Utakuwa na sahani?
Unataka unakula papa?
Eh, hapa. Tunakaa hapo?
Utataka na chai eh? Sawa.
Mihogo mingapi?
Hiyo naacha. Tunakaa hapo, sio?
Kaa karibu. Unatumia pilipili eh? Sawa. Karibu kaka. Unatumia nini?
Nipe mihogo miwili na chai.
Chai.
Nipatie maji. Tutakuwa na maji ya kawaida tu.
Tatu. Vijiko viko wapi?
Ah, sukari hapana, vijiko vipo humo.
Ah, sawa. Karibu kaka.
Haya, asante.
Karibu. Sawa. 200. 100. Vitumbua. Unaweka nini? Asante. Tuangalie.
Haya, sija nimalizie hapa niangalie.
Mafuta yamekuwa makali sana. Sasa inabidi utie maji kidogo ili mafuta yapoe.
Haya. Nasi bado kidogo maana naona kama migumu. Maji hapa.
Haya hapa. Kidogo mafuta yapoe. Basi.
Sasa basi, Oryx nao hawako nyuma. Peter Ndomba ambaye ni mwakilishi kutoka Oryx naye amekuja na zawadi kede kede kwa ajili ya mama hawa wanaouza chakula katika mtaa huu wa Fitness. Zawadi gani? Mimi sifahamu. Twende tuweze kuona amekuja na kipi hasa cha kuwapa mama hawa ambao wanauza chakula katika mtaa huu wa Fitness.
Dada,
Karibu.
asante. Mimi naitwa Peter, Peter Ndomba ni meneja masoko kampuni ya Oryx Gas. Leo hii tumekuja kuwatembelea kuwapa zawadi. Tunajua sasa hivi mnatumia mikaa, kuni zinawasumbua sana, na tungependa biashara zenu mwe tumia gesi, muokoe mazingira. Ukiangalia miti yote siku ya siku haitakuwepo tena, lakini gesi itatunza mazingira, watoto wako, afya yako itakuwa bora zaidi. Kwa hiyo napenda upokee mtungi huu kama zawadi yetu kutoka Oryx Gas, na kuanzia sasa hivi ubadilishe maisha yako, au unaonaje?
Asante. Asante.
Sasa kabla ya kutumia huu mtungi, napenda kuelezea vitu kadhaa. Naomba niweke hapa.
Weka.
Hapa huu mtungi unauona jinsi ulivyo, eh? Kuna unaponunua mtungi wetu wa Oryx, cha kwanza kabisa unaangalia hizi alama zilizopo. Ukiona alama hii hapa, ujue ni uzito wa mtungi na gesi yake ndani. Uzito wa chuma na iliyobaki ni gesi. Gesi ni kilo 6. Ukiona hii alama imezungushwa hivi, ni mwaka ambao mtungi umetengenezwa, yani 2020.
Umetengenezwa na 20.
Kwa hiyo kabla ya kuanza matumizi, unakuwa na hii kitu yako, hii inaitwa bana, ambayo inatoa moto. Unaifunga, unaiunga pamoja, alafu unazungusha, unaweka hapa vizuri, umenyosha, unazungusha vizuri kuhakikisha kama imekaa vizuri kabisa, imewima, imenyoka, unaibana, alafu unaweka, naomba kiberiti ya. Na pia kabla ya kuwasha kwenye hii mtungi mpya kuna karatasi ya maelekezo ya usalama. Naomba watu wote wapende wawe wanaisoma ili uweze kujihudumia mwenyewe vizuri. Wakati mwingine unaweza usipate maelezo ya kutosha, lakini ili karatasi ndio itakupa kila kitu sahihi kabisa jinsi ya kutumia. Na wakati wa kuwasha gesi, kwanza hakikisha unakaa vizuri sehemu ambayo ina upepo, unachukua kibiriti chako unakiwasha, alafu unafungua gesi. Yaani kwanza upate moto, alafu
Nafungua gesi.
yes, unafungua gesi. Hapa moto ushawaka, na ufungua moto kidogo sana, kisha unaweka mafiga, basi unaanza kupika. Huwezi kuona moto kwa sababu gesi yetu inakuwa na blue kabisa. Kwa hiyo moto wetu huwezi kuona kwa urahisi, labda kama upo kwenye chumba chenye giza. Lakini ukiona moto wa njano ujue ni sio moto sahihi kwenye mapishi. Kwa hiyo nakushukuru sana na kutakia kila la heri katika maisha yako.
Asante sana, nakushukuru sana. Mungu awabariki kwa kutupa zawadi.
Karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo ukishamaliza kupika unafungua tu hii, unazima, yani unabana tu kwa upande wa kwenda kulia.
Asante.
Asante sana.
Nashukuru.
Karibu sana na enjoy.
Asante. Zawadi nimezipenda, nimezifurahia. Ni nzuri kwa sababu kama kwa upande wa jiko tulikuwa tunapata shida kwa kweli kwenye upande wa jiko. Ikifika hapa asubuhi nimechelewa, nitawasha jiko la mihogo, lakini chai napika kwenye gesi kwa wepesi zaidi. Kama labda kwa kumalizia naona kabla hata vipande 10.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Huu hapa tena msimu wa sikukuu. Von hapa Tanzania wanakupa punguzo kubwa la bidhaa za Von. Ndiyo, ni kwa bidhaa za Von toka Von Fridge, Von AC, Von Washing Machine na majiko ya Von.
Piga simu sasa kupata ofa hii ya punguzo la Von. Hili ni punguzo kubwa kwenye maduka ya Von Mlimani City na Mnazi Mmoja, mtaa wa Agri na Jamhuri. Von, made for you.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati, Mahanjumati Recipe Book Volume 2. Sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Na mtazamaji, hii ni Mahanjumati Mkali wa Jiko episode ya 14 na tunaendelea na mchakato wa kumsaka mkali wa jiko. Leo Chief Judge amekuja na zawadi kede kede kwa mama lishe na baba lishe wa mtaa huu wa fitness. Sasa zawadi gani mimi sifahamu, twende tukajionee.
Habari zenu? Mambo? Mmependeza na apron zenu. Tumewaletea zawadi kutoka Azam. Huu ni unga wa HBF ambao unaweza kupikia mapishi yote ya ngano, chapati, maandazi, sawa, keki. Kwa unga huu kwanza umeweka kwenye mifuko tofauti tofauti kwa ujazo wa kilo 1, kilo 2 na kilo 5 mpaka kilo 50 upo, mpaka kilo 25. Kwa hiyo utaangalia ni uwezo wako. Sawa. Kwa hiyo tumewaletea zawadi, tumie unga wetu wa HBF. Japokuwa nyewe mmeniambia msha kutumia unga gani wa Azam? Ngano bora ndio mnatumia, eh? Sawa, leo tumewaletea HBF. Karibuni sana. Bei inategemea na ujazo. Kilo 1 na bei yake tofauti, kilo 2 tofauti na kilo 5 tofauti. Hilo ni zawadi zenu pamoja na apron. Mkiwa kwenye mazingira yenu ya kazi mkae kiusafi, na ndio maana apron zetu ni nyeupe kwa ajili ya mapishi ya jikoni. Huyu bwana kakaangu anaitwa Suleiman. Tuone mapishi mazuri ya ngano sasa. Haya. Amina.
Mtazamaji, umejionea mwenyewe jinsi surprise ya Chief Judge ilivyokuwa. Ameweza kugawa unga wa ngano kutoka Azam na kuwapa mamalishe katika mtaa huu wa fitness.
Na unga huu una rangi ya kijani na wekundu.
Na wekundu.
Kwa hiyo hata ukienda dukani ukimtuma mtu labda hajui majina au anashindwa kutofautisha, unamwambia ina rangi ya kijani na mwingine una rangi ya chungwa.
Sawa. Na ya sawa.
Sawa. Kwa hiyo ndo tunaenda kuanza kupika maandazi yetu. Mahitaji kwa maandazi yetu, tunahitaji unga huu wa ngano.
Eh.
Hii ni iliki ya unga. Hatutii mafuta mengi,
Mm.
mafuta yanatosha.
Mm.
Tunaendelea kuchanganya hapa, tunaendelea kuchanganya.
Kwani kama haya ni maandazi uweke maji ya moto.
Ehe, jinsi ninavyopika mimi, sitii maji ya moto.
Eh. Sawa.
Hapa tunachanganya na kisha unga wako umechanganyika vizuri
Sawa. Mm.
kama hivi. Tunaanza kwenda kutia maji kama hivi. Mkono nilishaosha, kwa hiyo naanza kutia maji kidogo kidogo ili iweze vitu vyangu nini kuchanganyika vizuri.
Eh. Mm.
Changanyika unga huu hapa home baking flour, na chapati ni unga huo mwingine.
Kwani kama maandazi unga upo ndo mzuri tu. Ah, wa chapati PF nimekubali.
Kwa hiyo hapa tunaponda unga wetu wa nini, wa maandazi kama unavyoona.
Sawa.
Umeona hata katika kukanda inakuwa rahisi kuchanganya.
Mm, ni kweli. Mm.
Ndio maana nikwambia huu ni unga ambao unaweza ukapikia maandazi na ukawa na uhakika kabisa maandazi yako yatakuwa mazuri, visheti pia itatokea vizuri.
Hata visheti. Sawa.
Hapa imeandika hata chapati unaweza ukatumia, lakini ukipendelea zaidi kama unasema sababu una uzoefu wa PPF kutumia, unaweza ukatumia PPF kwa ajili ya chapati na kwa ajili ya maandazi kwa matokeo mazuri kabisa.
Mm. Mhm. Wa PPF sawa sawa. Sawa. Sawa.
Sawa. Unga wetu tunaona unavyoendelea kuwa
Mm.
umekuwa laini.
Sawa.
Tunaendelea kuponda hivi kuhakikisha sukari yote na chumvi na mchanganyiko wa vitu vyote
Kitu kimoja.
vimekuwa sawa.
Mm.
Mpaka hapa. Kwa hiyo tutauacha huu tuufunike huku tukiendelea na mambo yetu mengine.
Sawa.
Kwa hiyo hapa tusituisha ponda unga, ushakuwa tayari.
Eh.
Kwa hiyo hapa tunaweza
Mm.
umeona jinsi ulivyo
Eh. Eh.
hapa, ushakuwa nimesautia vanilla, lakini haina shida, ni katika tu mbwembwe kuongeza vanilla.
Sawa.
Tunaenda sasa, hii ilikuwa unga wetu wa nini, kama nilivyokuambia, wa maandazi.
Wa maandazi.
Sasa tunaenda kwenye unga wetu wa nini, wa chapati.
Wa chapati.
Unga wa chapati kama unavyosema mnatumia PPF.
Mm.
Kwa hiyo tunaenda kutia unga wetu wa PPF kama ifuatavyo. Ndio unga wetu wa chapati. Tutachukua chumvi kidogo tutie kama hivyo, nadhani inatosha. Tutachanganya.
Mm.
Kisha changanya, tutachukua mafuta yetu, na tutumie mafuta mengi sana kama hivi. Tutachanganya, tumeshatia chumvi. Kwa hiyo hapa tunaendelea na process yetu ya kufanyaje, ya kutia maji kama vile ya awali.
Mm.
Tofauti ya unga huu na ule, huu una absorb zaidi maji, kwa hiyo yaani unapokea zaidi maji, kwa hiyo ni mlaini tofauti na ule.
Mm. Eh. Ni mlaini, sawa sawa.
Si umeona ule tulivyotia kiasi cha maji na huu, kwa hiyo unatia maji taratibu kama vile tulivyokuwa tunafanya, lakini huu unaona kadri unavyotia maji unakuwa unashikana.
Eh, ni kweli. Eh.
Kwa nini? Kwa urahisi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo tunaendelea kufanyaje? Kuchanganya. Unaona ukitia maji unakuwa ni rahisi kufanyaje?
Changanya.
Kushikana.
Mm.
Kwa hiyo tunaendelea. Na Maji chapati ulisema unatumia maji ya moto au unatumia maji ya kawaida? Na
Ah, mimi natumia maji ya moto yote.
maji ya moto yote. Tunaweza tukaongeza hapa unga kidogo, haina shida kwa sababu nataka uwe mwingi.
Sawa.
Kwa hiyo tutaongeza na maji kidogo, tunaongeza uwe laini kwa sababu unga wa chapati
Kwani kama hivyo ukishatumiaga maji ya baridi zinakuwa ni laini vile vile?
tutaona tofauti, tutaona tukiwa tunapika.
Ah.
Tutaangalia, je, utakompea kile ambacho nakifanya wewe na hiki ambacho nimetengeneza mimi ni sawa au kuna tofauti kidogo?
Sawa. Ah. Ile ukunja.
Tutaikunja chapati yetu, kunja kama hivi na kurudisha hivi. Kwa hiyo utaanza kurudisha hivi chini, hiyo hii katika process ya kutengeneza tabaki.
Changamoto kwanza naona leo.
Tutaendelea haraka na hizi nyingine hivyo hivyo mpaka tumalize zote.
Kwa hiyo bado kwenye unga wa maandazi pale.
Tunaendelea kuangalia huu unaendelea kuumuka, si unaona? Unaweza kuacha umuke sana au nyie mshazoea ile kwamba mnapika hapo hapo tunaacha umuke. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia chapati kumbe tunauacha uendelee kuumuka.
Ah.
Mama, habari ya mchana.
Nzuri, shikamoo.
Alaba, mimi naitwa Peter Ndomba, natokea kampuni ya Oryx.
Nashukuru kwa kufahamu. Karibu.
Tumekuja kuwatembelea na kuwapa zawadi. Najua sasa hivi mnatumia mkaa, kuni, mnapata shida sana.
Ni kweli sana.
Sasa sisi lengo ni kwamba watu wote wafanya biashara za upishi watumie gesi.
Asante, nashukuru.
Sasa naomba nikukabidhi zawadi ya mtungi mdogo, lakini kabla ya yote, kabla hujaanza kutumia, kuna vitu vya kuangalia.
Aya, asante, nashukuru. Aya, nashukuru. Ndiyo.
Kwanza kuna karatasi ya maelekezo kwa mtumiaji yeyote, lazima uisome, uangalie kilichoandikwa, jinsi ya kuunganisha na nini. Pili, mtungi wetu una alama. Ukiona hii namba 20 ujue ni mwaka ambao mtungi umetengenezwa, na hii namba nyingine 14.3 au kadhalika ni uzito wa mtungi pamoja na gesi.
Sawa.
Daima mtungi ukiisha, unapoenda kununua, wakikupimia isome namba hii hapa.
Sawa.
Na kabla ya kupika, jinsi ya kufunga sasa. Hii inaitwa bana ambayo inatoa moto.
Ah. Sawa.
Kwa hiyo hakikisha kwanza unaiunga pamoja vizuri, unaiunganisha vizuri kabisa hapa, ikae wima.
Sawa.
Kisha unachukua kiberiti, naomba kiberiti. Okay. Kwa hiyo kisha umefunga vizuri, unawasha kiberiti kuhakikisha kama moto unatoka.
Eh. Eh. Sawa.
Ukishawasha unafungua gesi taratibu kabisa,
Sawa. Sawa.
usifungue nyingi, taratibu, utaona moto umeshashika.
Sawa.
Kisha unachukua mafiga yako unaweka juu vizuri, yakae wima, unaanza kupika.
Eh. Ah.
Unakisha unafungua moto kidogo tu, na kama chakula kinaiva unafungua, unapunguza moto, na mwisho kuzima, unazungusha upande wako wa kulia, kwamba kisha umezungusha umebana, gesi haitoki tena.
Sawa. Sawa.
Kwa nakutakia kila la heri katika mapishi, na tunakushukuru kwa mteja wetu kuanzia sasa hivi, na kila la heri katika kazi yako.
Na mimi nashukuru. Na nyie pia kila la heri kwenye kazi zenu.
Yeah, asante sana.
Mwenyezi Mungu awajalie.
Asante sana.
Muendelee na moyo huo. Haya, asante.
Asante sana. Karibu sana.
Haya.
Tayari hapo mwisho imewaka, tunapunguza, tutakiweka hapa. Leo nimepata nafasi ya kupika pamoja na mama lishe barabarani. Kwanza ni fursa nzuri kwangu mimi, nimepata kujua changamoto za mama lishe na mahitaji wao wanaotumia katika kupika. Maana tumezoea sisi tunapika nyumbani, mahitaji tunaotumia kuanzia aina ya unga tunaotumia, na wengi wao pia hawana elimu sahihi kuhusiana na unga.
Azam, unga gani utumie, kuna kitu gani upike ili kitokee vizuri.
Nimejifunza kwenye unga wa ngano wa chapati. Mimi mwenyewe ni mtaalamu wa kupika chapati ya PPF. Lakini mapishi leo na leo hapa nashangaa mapishi gani? Lakini ngano ni ile ile. Kwa hiyo nasema nashukuru nimeshajifunza pishi moja la chapati, nimeoa chapati zangu niko wakati wa kuandaa naenda na maji ya moto. Lakini leo dada yangu nimemuona hapa ameandaa na maji ya baridi. Mpaka mwenyewe jikoni kanamuuliza, mbona unga ni ule ule lakini mapishi naona kama yako tofauti? Akaniambia ni kweli, wewe unatumia kwenye uandaji wa unga unatumia vipi? Nikamwambia mimi naanza kuchemsha maji ya moto. Akaniambia ni sawa, inategemea kila mtu na mapishi yake.
Taratibu.
Nashukuru kwa jiko nililopata. Nilikuwa naumia sana mimi kwa saa nyingine napika chakula mantilie. Naingia hapa sasa hivi kurudi saa 5, saa 6 usiku. Nikifikiria ile kuwasha mkaa kwa kweli saa nyingine kwa mtihani. Tena kwa kama mliona ndani ya moyo wangu. Jana usiku nimerudi huku nimeenda nyumbani mkaa hamna na njaa inaniuma. Kwa kweli nilipopata hili jiko leo nashukuru. Sina la kuongea ila tunasema Mwenyezi Mungu awajalie na muendelee kuwa na moyo kama huo. Sio kwangu mimi tu, kwa mtu yoyote.
Leo nimejisikia vizuri kupata nafasi kupika pamoja na mama lishe. Nimepata kujua changamoto wanazokutana nazo kila siku katika shughuli zao hizo za mama lishe katika uandaji wa vyakula mbalimbali, kuanzia chakula cha asubuhi kama ambavyo tumeona na mahitaji yanayotumia katika kuandaa vitafunwa. Vutie vutie au hivi pembeni.
Nasema kwa kuna maji yataruka.
Ah. Taka maji ya karibu eh.
Nasema yani nimeweka mafuta humu.
Alafu kuna maji.
Eh.
Umeviona? Hivyo.
Niweke vitunguu hata kama kuna iye. Nilikuwa nataka niweke moja kwa moja.
Unaweka kitunguu kidogo eh.
Niweke kidogo eh. Haya.
Kama unayoshia kidogo. Ah, kwa Ah, weka moto mkali sana. Unaweza kupunguza jiko eh?
Eh. Endelea na tena, wengine wanaulizia kabisa mboga za majani.
Eh.
Jana kuweka mboga majani.
Jana niliweka lakini ilichelewa jana.
Sasa hapa ngoja nioshe mchicha.
Siregee. Kati, yani mkate unakuwa kidogo mkubwa mkubwa. Ubwabwa leo hamna. Lakini tutapika baadaye.
Karibu uje ule ugali. Ugali na mchuzi wa kueleweka. Kwa maana sotojo. Eh. Hamna kubahatisha.
Lazima utakomba tu. Mchuzi huu lazima ukombe. Vitu unavisikia huko eh?
Sikia hatari.
Nenda sawa.
Hapa naunga maharage, nimeweka kitunguu, nyanya, karoti, hoho na maharage. Naona limeshachemka vizuri. Kwa hiyo sasa hivi naweka nazi ya Azam.
Si Abdul.
Naweka hichi kipaketi kizima. Nataka ni rojo, yani rojo la kueleweka. Napenda sana kutumia nazi ya Azam kwa sababu kipaketi kimoja yani unapata rojo la ukweli. Si ndio mzee wangu eh?
Naam, naam, naam.
Kama unavyoona hapa rangi imebadilika. Ugali na mchicha.
La kilo 2 hilo hapo. Alafu chukua saa nusu. Pana simu.
Ah.
Na mimi simu yangu imebuma juzi.
Oho. Kwa hiyo umeshafanya biashara kama zipi mbali na chakula?
Mbali na chakula. Nishafanya biashara za kutembeza. Nishauza duka la ushirika.
Ah.
Kwanza nimeuza duka la ushirika, nikauza genge, nikafanya biashara za kutembeza.
Kusema ukweli nimefurahi sana kwa hii nafasi na nishukuru sana uongozi mzima wa Mkali wa Jiko na Oryx na Azam kwa sababu kwa kupitia show hii ya Mkali wa Jiko nimepata nafasi ya kupika pamoja na Baba Ntilie. Nimejifunza mambo mengi sana. Experience yangu Mkali wa Jiko imekuwa ni nzuri sana. Namshukuru sana Mungu kwa kunisaidia kufika sehemu hii kwa sababu tulikotoka ni mbali. Nakumbuka mwanzo video zilikuwa 700 zilizopelekwa, yangu ikiwemo, tukachujwa tukabaki 20. Kwenye hiyo 20 mapambano yakaendelea, yalikuwa magumu. Nimekutana na watu ambao wana ujuzi wa aina mbalimbali. Wewe unaweza ukawa umepika nyumbani unasifiwa chakula chako ni kitamu, lakini unakuja unakutana na wakali wenzako unajifunza, okay, kumbe mimi natakiwa niendelee kuboresha skills zangu za mapishi. Kwa hiyo experience yangu Mkali wa Jiko imekuwa nzuri sana, nimejifunza vitu vingi sana pia. Nyama unaweka ngapi?
Nyama nawekaga moja, lakini sasa weka kubwa na ndogo, nyinyi si mastafu.
Moja. Sawa. Jamani mchuzi, jamani mchuzi nyinyi.
Weka mbili. Weka kiazi kama kawaida.
Babu. Mungu akubariki kwa kunifundisha kupika mchuzi ya picha. Hivi natosha. Tafute karoti.
Babu.
Naam.
Naam, asalamu alaykum.
Wa salamu.
Za siku.
Nzuri nzuri.
Naona una ugeni leo bwana.
Kama kawaida.
Sasa mzigo wetu upo? Ugali.
Ugali upo.
Mimi nataka ugali nyama na maharage wa kutosha.
Hamna tatizo. Wa kutosha.
Kama siku zote wa kutosha mzee wangu.
Hamna tatizo.
Sawa sawa. Asante sana.
Karibu sana. Tena maharage.
Asante. Sawa.
Kile kikopo cha maji ya kahawa. Na bakuli.
Asante sana. Tumia nazi eh? Maharage nazi.
Nazi ya Azam nimeweka.
Nyama ya matamu sana.
Kabisa. Asante.
Sawa, shukrani. Matamu sana.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Huu hapa tena msimu wa sikukuu.
Von hapa Tanzania wanakupa punguzo kubwa la bidhaa za Von. Ndiyo, ni kwa bidhaa za Von. Toka Von Fridge, Von AC, Von Washing Machine na majiko ya Von. Piga simu sasa kupata ofa hii ya punguzo la Von. Hili ni punguzo kubwa kwenye maduka ya Von Mlimani City na Mnazi Mmoja, mtaa wa Agri na Jamhuri. Von, made for you.
Kuna wakati siri huzidiwa na hofu. Hofu yenye ukweli. Je, ukweli ni nini?
Hiki chakula umepika wewe? Umepika wewe haswa? Mashallah, chakula ni kitamu. Hakika mkwe nimepata.
Ukweli ni kujipatia kitabu chako cha Mahanjumati. Mahanjumati Recipe Book Volume 2 sasa kinapatikana mikoa ifuatayo: Arusha, Zanzibar, Dodoma na Moshi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0653 023 889. Mahanjumati, everybody can cook.
Oryx Gas daima huleta tabasamu ndani ya familia. Zingatia kukagua vifaa vyote ukiwa unaunganisha mtungi na jiko lako. Ili kutambua alama za mitungi yetu, angalia namba zifuatazo. Mfano, namba 20 huonyesha mwaka mtungi umetengenezwa ambao ni 2020 na namba 30.4 ni uzito wa mtungi na gesi iliyojaa. Na daima soma kwa umakini karatasi ya usalama iliyobandikwa pembeni ya mtungi wako. Ndugu mteja, daima nunua bidhaa zetu kwa mawakala wa Oryx Gas na hakikisha mtungi umefungwa seal vizuri, na ni muhimu kupewa risiti sahihi. Mteja wetu ana haki ya kujua uzito sahihi wa mtungi. Hakikisha unapimiwa mtungi kabla ya kwenda nao nyumbani. Gesi ya Oryx daima inakupa moto safi wa rangi ya bluu. Kagua jiko lako viunganishi vyake na rekebisha kuhakikisha unapata moto wa rangi ya bluu ili gesi yako idumu kwa muda mrefu. Muda wote unapotumia Oryx Gas, unaokoa miti na kuhifadhi mazingira bora ya mimea na wanyama wa Tanzania ijayo.
Oryx Energies, pamoja nawe daima.
Mahanjumati Mkali wa Jiko ipo kwa ajili ya kuibua vipaji, lakini pia kusaidia watu mbalimbali waweze kunufaika kupitia kipindi hiki. Na watu ambao tumeona wametugusa zaidi ni mama lishe, kwa sababu wao ni watu wa kwanza kulisha jamii kwa ujumla. Kwamba watu hata kama wako maofisini nini, watu wengi huwa wanategemea chakula cha mama lishe muda wa asubuhi na mchana kabla kurudi majumbani. Kwa hiyo nikaona wana mazingira magumu sana mama lishe kwenye masuala yao mbalimbali kama vile jinsi ya kutayarisha vyakula vyao. Kwa hiyo nikaona niongee na wadau wetu ambao ni sponsors wetu Azam pamoja na Oryx, tuone jinsi gani ya kuweza kuwasaidia mama lishe, kuwainua, lakini pia kuwabadilishia experience ya mapishi tofauti. Ndio maana pia nikaona niwachanganye na washiriki ili wabadilishane mawazo. Na tunashukuru sponsors wetu Azam wameweza kusupport hili, na Azam pia kwa karibu sana na mama lishe, walikuwa wakisupport sana mama lishe kwa njia mbalimbali. Kwa tulipokuja na idea hii kwenye Mkali wa Jiko walipokea vyema na kusema kwamba sisi tuko na nyinyi kwa ajili ya kuwasaidia mama lishe, na kama mlivyoona tukawapatia unga pamoja na apron. Lakini pia wadau wetu wa pili ambao ni Oryx, ambao nao walikuja kwa ajili ya kuwasupport mama lishe na kuwapatia mitungi kwa ajili ya kupikia. Wazo la kuwachanganya washiriki na mama lishe ni point zetu ilikuwa ni mbili. Kitu cha kwanza ilikuwa ni task kwa washiriki pia kujifunza kupika katika mazingira ya kitofauti kidogo. Ili uwe mpishi bora lazima ujue kupika kwenye mazingira tofauti. Wanasema mkulima hachagui jembe. Kitu kikubwa kwa mama lishe, kwanza wameshukuru, wamefurahia zawadi kutoka Azam pamoja na Oryx, lakini pia Mkali wa Jiko imekuwa kama kiunganishi Cha kuwapatia hizi zawadi zote kutoka kwa Azam na Oryx. Kwa cha kuambia ni kwamba waendelee kufuatilia Mkali wa Jiko, lakini pia nisingependa kuahidi moja kwa moja, ningependa yani nitafute njia nyingine ya kuweza kuwafikia mamalishe wengi zaidi ya hawa tuliowafikia leo, kwa sababu leo tumewafikia group ndogo tu kiasi cha kuweza kubadilishana mawazo, lakini pia kuwapatia chochote kitu ambacho tulikuwa nacho kutoka Mkali wa Jiko. Ila ningependa kuwafikia mamalishe wengi zaidi ili na wao waweze kufaidika kutokana na Mkali wa Jiko, lakini pia kutoka Azam pamoja na Oryx.
Mtazamaji wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, ni matumaini yangu kwamba umeshuhudia shughuli nzima ilivyokuwa kwenye mtaa huu wa Mama Lishe, mtaa wa fitness. Umepokea zawadi kutoka Oryx, umepokea zawadi pia kutoka kwa Azam Food Products, wakipokea zawadi ya unga kutoka kwa Chief Judge. Nikushukuru wewe mtazamaji ambao umekuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, na niwashukuru pia Azam Food Products, Oryx, bila kuwasahau Von ambao wamekuwa wakitupa nguvu tangu tunaanza mchuano huu ama mchakato huu wa kumsaka Mkali wa Jiko. Mimi ni Suleiman Omari, tukutane katika episodi inayofuata, episodi ya 15, tuendelee kumsaka Mkali wa Jiko. Nikutakia wakati mwema mpaka wakati mwingine.